Rafiki, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Ongea na Kocha Dr. Makirita Amani, kipindi maalum sana kwako kupata maarifa sahihi kwenda kuchukua hatua na uweze kufanikiwa. Kanuni yetu ni rahisi, tunapata maarifa sahihi, tunachukulia hatua maarifa, alafu tunapata mafanikio. Tunakaa humo na tunapiga hatua kadri tunavyotaka. Leo karibu kwenye kipindi cha kuhusu mauzo, na leo tunajifunza kuhusu kuwapasha wateja wa baridi, kuwapasha wateja wa baridi. Sasa kwenye kutafuta wateja wapya wa biashara, kutafuta wateja wapya, wateja tunaita wateja tarajiwa ambao bado hawajanunua kwako, kuna aina mbili za wateja. Aina ya kwanza ni wateja tarajiwa wa moto na aina ya pili ni wateja tarajiwa wa baridi. Sasa wateja tarajiwa wa moto ni wale ambao tayari wanakujua. Sasa yaani leo hii ukipigiwa simu na mtu ambaye umemsave, utaipokea ile simu au utajibu ile ujumbe, unamjua. Yaani sio mgeni kwako, sio mtu ambaye simjui mimi. Ni huyo ni mteja wa moto. Yaani anapokea mawasiliano yako haraka, ni wa moto. Sasa mteja wa baridi ni yule ambaye hakujui kabisa. Sasa hakujui kabisa, watu wakipiga simu yake anaweza asipokea, hata akipokea, bwana mimi nataka simu fulani, anaweza akakata hata simu yako kwa sababu hakujui, humjui. Sasa kwenye biashara watu wengi tunawauzia wateja ambao ni wa moto, marafiki zetu, ndugu zetu wa karibu ni wa moto. Sasa kwa bahati mbaya sana watu tunawajua ni wachache. Kwa hiyo ukiwamaliza wale watu sasa wanasema biashara ni ngumu, wateja hakuna, kwa sababu ushaanza kuwauzia watu wako wote. Kwa mfano wamenunua kitu ambacho wanatumia mwezi mzima. Baada ya hapo unafanya nini sasa? Baada ya hapo sasa ni kukuza mauzo, inabidi uende kwa wateja wa baridi, wateja ambao hawakujui kama uko hapa duniani. Yaani kama hujawatafuta kwanza hawajui hata kama upo hii dunia. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana kumvuka mteja wa baridi, umpashe awe wa moto iweze kumuuzia. Kwa sababu huwezi kumuuzia mteja wa baridi pale pale. Inabidi umpashe kwanza, afu mpasha ndio uweze kumuuzia. Sasa leo naona kukupa njia za kumpasha mteja wa baridi ili usikate tamaa, sababu watu wengi wanapojaribu kuwapasha wateja wa baridi wanakata tamaa kutokana na ukinzani, si hakujui. Kwa hiyo ni rahisi kupuuza, rahisi kukatia simu, rahisi kuambia sitaki, sihitaji. Kwa hiyo sasa tafiti na takwimu za kimauzo zinaonyesha kwamba mteja ambaye ni wa baridi, yani ambaye hakujui wewe, inahitaji umfikie angalau mara 20 mpaka mara 50 ndio akubali kununua. Yaani ile kusikia kumgusa gusa ile, umguse guse guse angalau mara 20. Zamani ilikuwa mara 10, mara 7, mara 10 ilikuwa, lakini siku hizi watu wamevurugwa sana, kelele nyingi, watu kwenye simu muda wote, wanakutana na makelele mengi, kwa hiyo hawakusikii. Sasa wauzaji wengi wanakwama wapi? Labda unapiga simu, piga simu mteja mara kwanza akakata, mara pili sihitaji, mara tatu si, mara nne mtu anaona bwana huyu anunui, naenda kwa mwingine. Lakini sasa ukweli ni kwamba sio kwamba hanunui, inaweza kawa bado hajakuamini, inaweza kawa hana uhitaji kwa sasa, inaweza kawa kuna mambo mengi kwa nini mtu anunue. Sasa ili uweze kukuza mauzo, lazima una mkakati ambao kwanza unakuwa na wateja wa baridi wengi, alafu unawafuatilia kwa muda mrefu. Wafuatilie kwa muda mrefu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, angalau mara 20 mpaka 50 unamgusa kila mteja. Sasa hapa ndipo penye changamoto, mtu anamwambia sasa nitampigia simu mara mtu mara 50, si atani block, atakuwa apokee simu yangu, au hata atanifanya, atanitukana, nitamuudhi. Hapo ndo nataka nikusaidie sasa. Sisi tuna mpango wa kufuatilia jambo la hatuboi wala hatuchoshi. Sasa yaani unamfuatilia mteja kwa namna ambayo humboi wala humchoshi. Na njia hiyo ni kuwa na aina mbalimbali za ufuatiliaji wa wateja. Sio kila siku ukimpigia tu simu nataka uchukue oda. Basi nunua, nunua. Kuna si vitu mbalimbali vya kushirikiana na mteja. Kuna sikukuu mbalimbali, pelekee salamu ya sikukuu, heri ya mwaka mpya, heri ya Christmas, heri ya Pasaka, heri ya Idi, heri ya nini. Ukipokea salamu kama hiyo unaweza kukataa, au sitaki kupokea heri ya sikukuu. Hamna mtu anakataa kama hicho. Haya, kuna ukijua mteja wako, umejua baba una namba yake, unafuatilia mtandaoni, umegundua shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, timu yake imeshinda, mpelekea hongera kwa timu yako kushinda. Anakataa kitu kama hicho. Umejua siku yake kuzaliwa labda, ukampelekea heri ya siku ya kuzaliwa, na anakataa kitu kama hicho. Umempelekea zawadi, labda ni kalamu, labda ni notebook, zawadi, na anakataa zawadi. Kwa hiyo kuna hatua kama 12 tunazofundisha chuo cha mauzo za kumfuatilia mteja kwa namna ambayo hawezi kukataa. Kwa sababu kila ukifuatilia ni thamani zaidi unampa. Thamani, umejifunza kitu, unampa mafunzo kuhusu kile ambacho unakifanya, unatoa elimu, anakutana nayo. Kwa hiyo hii inamlainisha mteja, kidogo inamfanya, inampasha, inampasha, inampasha mpaka anakuwa wa moto. Akishakuwa wa moto anakuwa rahisi kwa kuuzia. Kwa hiyo kitu ambacho kwenye hili somo ni kimoja.
Mteja ambaye hakujua usipush kumuuzia kwa mara ya kwanza. Nataka kuuzia atakataa. Lakini we mpashe. Mpashe, mpashe, mpashe mpaka anakuwa moto, unamuuzia. Wakati unaingiza wengine. Kazi yako ni kuingiza wateja wengi, ingiza wateja wengi, unawachakata, unachakata, unawatoa. Unaingiza wengi, unachakata, unachakata, unatoa. Unaingiza wengi. Huo ndio mpango mzima ambao utafanyia kazi ili uweze kuwapasha wateja wa baridi na waweze kuwa wa moto. Rafiki, karibu kwenye chuo cha mauzo ambapo tunatoa mafunzo ya mauzo ya kuweza kukuza mauzo kwenye biashara na zana mbalimbali za mauzo, na pia karibu kisima cha maarifa ambapo ni jamii tofauti kabisa, jamii ya watu ambao wanataka mafanikio makubwa na wako tayari kujifunza na kushirikiana. Tuwasiliane kwa simu namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53 na tuweze kufanya kazi pamoja. Asante na kila la heri. Habari rafiki, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Ongea na Kocha Dr. Makirita Amani, kipindi ambacho tunapata maarifa sahihi ambayo tunakwenda kuyachukulia hatua na kuweza kupata mafanikio makubwa. Kanuni yetu kubwa ni pata maarifa, chukua hatua na upate mafanikio, na nikukaribishe sana tuanze na maarifa yetu haya. Kwenye picha leo tutakwenda kujifunza picha unayopaswa kuweka kwenye akili yako ili uweze kufanikiwa. Picha ambayo unapaswa kuiweka kwenye akili yako ili uweze kufanikiwa. Sasa rafiki, kuna kauli maarufu inasema kwamba kusoma huwezi, hata picha nayo huoni. Sasa na kwa nyingine pia inasema kwamba picha moja inabeba maneno 1000. Tunajua njia kubwa ya sisi kuwasiliana na watu au kuelewa vitu huwa ni kusoma. Na kusoma, unaona kusoma maneno 1000 sio kazi ndogo, itakuchukua muda sana kusoma. Lakini ukiona picha inabeba kila kitu. Ukiangalia picha kama hivi utaona amevaa kofia imeandikwa hivi, amevaa saa, amevaa hiki, amevaa hiki, utaona vitu vingi. Lakini ungetoka usome maelezo ambayo yameandikwa vitu ninavyoviona kwenye picha yangu hapa, ungechukua maneno mengi sana. Sasa maana yake ni maana yake ubongo wetu, akili yetu ina uwezo wa kubeba taarifa nyingi kwenye picha, nyingi sana kwenye picha ambazo huwezi kuzibeba pengine. Lakini pia akili yetu huwa inapata utambuzi kwenye picha. Umewahi kwenda eneo ambalo kama hutegemea kumkuta mtu ukapishana naye usimjue, kwa sababu hutegemea kumkuta pale, kwa sababu akili yako haikuwa na picha kwamba inaweza ikawa kitu, mtu akaa pale au kitu ikawa pale. Sasa nataka utumie dhana hiyo hiyo ya kwamba ubongo wetu na akili yetu inagundua sana picha kuweza kutengeneza mafanikio makubwa. Na unafanyaje sasa? Kwa sababu akili yetu inafikiri kwa picha. Unaweza ukasema siwezi kujiona nikifanya hivyo, siwezi kujiona nikifanya hivyo, anajiona au anajiona kwa namna fulani. Ina maana kwamba kile ambacho tunakitaka kwenye maisha yetu tunapaswa kwanza kukitengenezea picha, tengenezea taswira. Unataka kupata mafanikio ya aina gani? Unataka kuwa labda na gari la aina gani? Tengeneza picha ya lile gari, yaani jua gari aina fulani nataka niwe nalo. Au picha ya nyumba unataka kuwa nao, picha ya labda unataka kuwa kiongozi, umesimama mahali unahutubia, pata ile picha kabisa, unajiona kwenye lile eneo. Ndivyo ambavyo akili yako inaweza kaelewa mambo kwa uzuri sana na ikawa na ushawishi mkubwa. Na picha hii sasa inakuwa ina maelezo mengi kuliko ambavyo ungeweza kuanza kufikiria. Sasa nataka wewe pata ile picha ambayo umekaa nayo. Wakati mwingine kulazimisha picha ikae, unaweza ukatafuta picha ya vile vitu ambavyo unataka ukawa tembea nayo, labda na kama kwenye mfuko wako umebandika labda kwenye kioo, bafuni, chooni. Maana hapo unaona ile picha mara kwa mara, ukiangalia unaona, ukiangalia unaona. Watu wengi waliofanikiwa wametumia sana nguvu hii ya kutumia picha. Labda hata ni mtu ambaye ni maarufu, napenda kuwa kama yeye, mchezaji maarufu na muziki maarufu, mwandishi maarufu aliyefanikiwa, unaangalia picha yake kila mara inakukumbusha kwamba unatakiwa ufike pale, unatakiwa ufike pale. Akili yako inakumbuka sana kwa kuona picha kuliko kusoma maelezo mengi zaidi. Kwa hiyo hii ndio nguvu ya kuwa na picha ya mafanikio unataka kwenye fikra zako, kwenye akili yako, ambayo itakusukuma wewe ufikie yale mafanikio. Na kitu kimoja nikwambie kuhusu rafiki yangu ni kwamba akili yetu huwa haiwezi tofautisha uongo na ukweli. Haijui kama kitu kipo au hakipo. Inachoamini kwamba kama mawazo yameingia kwenye fikra, basi hayo mawazo yapo. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaogopa kitu mpaka ukaona kama kumetokea kitu fulani. Unaweza ukaona hata nyoka jani ukasema ile ni nyoka na ukaamini ni nyoka, kwa sababu akili yako ina picha ya nyoka. Unaona sasa, mbona nyoka mpaka uguse, mbona majani hili? Ina maana akili yako ikisema huu ni nyoka, itakuonyesha picha ya nyoka, kwa sababu tayari unamjua nyoka. Lakini kwa mjui nyoka, ukiambia nyoka ni nini, hauwezi kuelewa. Akili yako haina utambuzi wa nyoka. Lakini kwa sababu unajua nyoka anafananaje, kuna jani jeusi, yule ni nyoka yule. Unaona mpaka kichwa na macho utayaona. Unaweza mpaka ukatoa ushahidi kwamba niliona nyoka na macho niliyaona kabisa pale, macho nyoka ananiangalia. Lakini hakuna nyoka pale. Kwa nini sasa? Kwa sababu akili yako imeweka picha ya nyoka kwamba yule ni nyoka, na picha yako unaona picha ya nyoka. Hauoni kilichopo, unaona kile ambacho akili yako inataka Ukiona. Kwa hiyo hiyo nguvu unatumia rafiki yangu, yaone ile mafanikio ambayo unataka kuyafikia. Yaone, jione wazi umekaa pale, kama ni gari unaiendesha, kama ni nyumba uko na nyumba, kama ni nafasi fulani kwenye nafasi, kama ni uandishi, jione pale kwa uhakika kabisa. Na akili yako itakuletea mazingira ambayo yanaendana na ile picha ambayo umeweka kwenye akili yako muda wote. Iweke hiyo picha, tafuta picha ambazo zinaambatana, ziangalie, jikumbushe ile picha. Na jambo la mwisho kwenye dhana hii ya kutumia taswira ni mara kwa mara pitisha ile kichwa kwenye fikra zako. Kwa mfano asubuhi unapoamka, tengeneza kama TV, kama picha unaipitisha kwenye akili yako. Mchana pitisha ile picha. Usiku kabla hujalala picha ile picha. Unaizoesha akili yako ambayo ni maisha yako mapya na itavuta vitu vya aina hiyo. Rafiki, fanyia hilo zoezi, tumia picha kwenye fikra zako na itakupa mafanikio makubwa. Kama kawaida, karibu tushirikiane pamoja. Nazo huduma kubwa mbili. Ya kwanza ni kisima cha maarifa. Hii ni jamii tofauti kabisa ya watu ambao wanataka kufanikiwa. Tunaungana pamoja, tunaishi misingi na tunafanikiwa. Na ya pili ni chuo cha mauzo. Hii ni huduma ya mafunzo ya kukuza mauzo kwenye biashara. Kama unafanya biashara aina yoyote ile au shughuli ambayo unataka ushawishi, basi karibu uweze kushirikiana na sisi. Tunatoa mafunzo, miongozo na zana za kuweza kukuza mauzo. Kupata huduma zote hizi tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na utapata huduma hizi ambazo zitakufanya wewe kuendelea kuwa bora zaidi. Asante na kutakia kila la heri.